Sifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Mheshimiwa sana Mkurugenzi wa Utume wa Walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mheshimiwa sana Mlezi wa WAWATA Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mheshimiwa sana Baba Paroko wa Parokia Bagamoyo, waheshimiwa sana mapadre, waheshimiwa watawa, WAWATA, ninyi nyote tulioko hapa, tumsifu Yesu Kristo tena.
Milele amina.
Ndugu zangu wapendwa, tumekuja kufanya hija hapa Bagamoyo kama WAWATA. Tumekuja hija hii, lengo ni kukutana na Mungu katika mazingira haya ambayo ndipo Injili iliingia kwetu Tanganyika. Tunakutana na Mungu huyu, tuongee naye, tumshirikishe shida zetu, tumshirikishe mambo ya familia zetu, tumshirikishe juu ya udhaifu wetu tulio nao. Tutafakari pamoja naye imani yetu, hasa katika tathmini kwamba tupo katika njia sahihi au tumepotea au tuna mahangaiko au tumekengeuka. Tutafakari pamoja naye, yeye mwenyewe atuinue, atunyenyue na kutuweka sehemu nzuri, tumjue vizuri, tumtambue vizuri katika maisha yetu. Na kwa sababu hiyo, hija hii si utalii, ni jambo la kiroho zaidi. Mungu huyu tunayekutana naye ni yule ambaye kwanza tunamtafakari katika maisha yetu, tunamtafakari katika roho zetu, na hivi tunaingia kwetu katika utulivu. Tunatambua kwamba ndiye aliyetuumba, tunatambua ndiye aliyeumba vile vile wenzetu, majirani zetu, ndiye aliyeumba kila kitu. Na katika hija basi tunajua kwamba tunawiwa kumtambua zaidi, kumjua zaidi, ili tumpende zaidi, ili tumtumikie ipasavyo, ikiwa na lengo la kwenda kwake. Ndio maana ya hija hiyo, kumwelekea yeye. Na utaona basi hija ni tendo la sala. Tumekuja kusali, kuongea na Mungu wetu, lakini vile vile kuongea na Mama Bikira Maria, mama huyu ambaye leo tunapoadhimisha sherehe ya kukingiwa dhambi kwake, na yeye sasa atufundishe njia gani tuweze kupita, atufundishe namna gani tumfuate Mungu, namna gani tuseme ndiyo katika magumu, katika shida, katika matatizo mbalimbali. Tunajua kila mmoja amekuja hija hii anayo mengi sana kichwani mwake, lakini ana nia zake ambazo anazipeleka mbele ya Mwenyezi Mungu asaidiwe. Na wakati mwingine pengine tunalia ndani mwetu, pengine tunahuzunika, pengine tunakata tamaa ndani mwetu. Yote haya sasa ni kufungua mioyo mbele ya Mwenyezi Mungu, kusema angalia nilivyo, angalia ninavyohangaika. Wakati mwingine nashawishika hata kwenda kwa waganga wa kienyeji, lakini nakuja kwako sasa, uninyenyue, unipe nguvu. Sitaki kwenda kwa waganga wa kienyeji, sitaki kukaribia tena uovu. Tupo mazingira ambapo Injili iliingia kwetu, na kwa sababu hiyo tunakutana na Yesu mwenyewe, Yesu anayetufundisha. Tunaposoma Injili ya Marko sura ya kwanza aya 15, aya tuambia ufalme wa Mungu umekaribia, upo karibu na ninyi, upo kwenye familia zenu, uko ndani ya roho zenu. Jambo kubwa, tambueni sasa kama ufalme huo upo kwenu. Lakini ili mtambue haya, Mnapaswa kutubu, mnapaswa kuongoka. Na katika kuongoka huko basi mtaenda na Injili, kuiamini, kumwamini Yesu Kristo mwana wa Mungu mwokozi wetu, aliyekuja duniani atukomboe, aliyezaliwa na Mama Bikira Maria. Tumekuja vile vile tumshukuru Mungu kwa mambo mengi aliyotutendea katika maisha yetu, kwa zawadi ya uhai, kwa zawadi ya familia, kwa zawadi ya wito ambao kila mara tunautafuta tuufikie, yani utakatifu. Tunaelekea katika utakatifu, ndio wito wetu mkuu, ili kuishi vizuri katika familia, kuishi vizuri fadhila hizo alizotujalia. Ndio maana sasa tunatambua makuu aliyotutendea katika maisha yetu, na hivi tunakutanika tena hapa pamoja kusema asante Mungu kwa yote.
Uliotutendea. Asante Mungu kwa kukutana na wenzangu, pengine sijawaona muda mrefu. Tunasema kwamba hija ni ya mwaka, na sasa tumekutana, tuko wengi sana hapa na tunatoka katika parokia mbalimbali. Basi hapo tunamshukuru sana kwa kutukutanisha hivi, tushirikishane, tuweze kusikiliza neno la Mungu. Tumeweza kusikiliza vile vile mafundisho mbalimbali hayo, yatuneemeshe, yatubadilishe. Tunapotoka hapa Bagamoyo kurudi nyumbani tuwe wapya, tuweze kuishi inavyotupasa kama watoto wa Mungu. Na tunapoadhimisha sherehe
Ya kukingiwa dhambi ya asili Mama Bikira Maria, basi vile vile tutafakari pamoja naye Baba Mtakatifu Pio wa 9 mwaka 1854 ndipo alipotangaza rasmi kwamba hii iwe imani Katoliki na kila mmoja aweze kuishikilia dogma hii. Katika waraka wake huo wenye jina Ineffabilis Deus, manake kwa Kiingereza ineffable God, kwa maneno mengine Mungu aliye mkubwa kupita maelezo. Ni kweli, ni kwa neema zake, ni kwa ajili yake ndio maana tuko hivi, ni kwa huruma yake tuko hivi, ni kwa sababu anatuneemesha, si kwa sababu tunafanya kazi, si kwa sababu sisi tunasali sana ndio maana anatujalia neema hizo kama malipo. Hapana. Ndipo katika hili alitangaza rasmi kwamba Mama Bikira Maria amekingiwa dhambi ya asili, alizaliwa bila dhambi ya asili. Na si hilo tu, hana dhambi, hakuna doa lolote la dhambi lililomgusa huyu, na ni mastahili ya Mungu mwenyewe kuandaa njia ya ukombozi kwa mwanadamu. Mwanadamu huyu aliyekosa. Alikosa, tunajua kwamba tumesikia somo la kwanza linavyotuelekeza, ambayo ni dhambi nayo tutafuna pengine mpaka leo hii kukiri kwamba ni mimi nimefanya hiki au nimekosea au nahitaji msaada. Wakati mwingine tunakosa unyenyekevu. Ndio maana kama tumesikia vizuri swali la Mungu anamtafuta Adam, upo wapi? Biblia inasema niko kwenye mti, nipo chini ya mbuyu, nipo, lakini anasema nimejificha, sijui niko uchi. Hajibu inavyotakiwa kadiri ya anavyoulizwa maswali, ambalo linatujia sisi wenyewe, hata sisi kutamka kwamba nimetenda dhambi. Na ndio maana tunapofanya hija vile vile tunatubu dhambi. Tulikuwa na maungamo na tumejiandaa vizuri kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo katika komunyo takatifu. Swala hili wakati mwingine tunafikiri kwamba leo sijisikii kukomunika tu, sio lazima. Lakini kwa Mkristo anayetambua kukomunika ni muhimu, lakini sio kukomunika kwa ajili ya mazoea, ila wa maandalizi maalum kwamba mimi nipo katika neema na hivi naenda kumpokea mtakatifu wa watakatifu. Fikra hizi za Mama Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili sio kwamba zimeanza tu Baba Mtakatifu alipotamka, zilianza zamani, karne ya 4. Mtakatifu Ephraim wa Syria aliweza kutamka na kuandika, kama tulivyosikia katika somo la kwanza, hasa katika kitabu hichi cha Mwanzo, sema kwamba wewe mwanamke, na sasa utapata uchungu katika kuzaa. Sasa Mtakatifu Ephraim anasema Mama Bikira Maria yeye ameepushwa na hayo yote, ameepushwa na uchungu huo. Lakini Mtakatifu Ambrosi bado na yeye anaelezea, anasema kwamba Mama Bikira Maria hana doa lolote la dhambi. Mtakatifu Ambrosi wa Milan huko Italia. Mtakatifu Agustino wa Hippo bado anaendelea. Tunapoelezea dhambi lazima tumweke pembeni Mama Bikira Maria kwamba hana dhambi. Wakati Baba Mtakatifu anatamka rasmi dogma hii, aliweza kuchukua masomo matatu katika maandiko matakatifu. Somo la kwanza ni katika kitabu cha Mwanzo tulivyosikia katika somo la kwanza, kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya 15. Nitaweka uadui, sura ya 3 aya 15, nitaweka uadui kati yako wewe na huyu mwanamke na uzao wake. Kwamba sasa Mama Bikira Maria, sasa inavyoangaliwa somo hili ni kama injili ya kwanza kabla ya injili yenyewe. Nitaweka uadui kati yako wewe nyoka na huyu mwanamke na uzao wake. Nitaweka uadui kati yako wewe mwovu, wewe ibilisi wewe, na huyu aliyesema ndio. Nitaweka uadui kati yako na yeye. Kuonyesha kwamba tunapomwangalia Mama Bikira Maria tunamwangalia ni Eva mpya. Na kama tunamwangalia kama Eva mpya, basi tuna Eva wa zamani. Na katika Eva mpya na Eva wa zamani, kinachowatofautisha ni majibu yao kwa Mungu. Utafanya 1 2 3. Mwingine anasema hapana na mwingine anasema ndio. Eva mpya anasema ndio na Eva wa kale anasema hapana, anakaidi. Lakini vile vile tuna Adamu wa kwanza na Adamu mpya. Adamu wa kwanza ndio huyo aliyesikiliza yote akaweza kukaidi pamoja na mwenzake Eva, huyo mke wake. Lakini Adamu mpya ni mwana wa Mungu Yesu Kristo, yule aliyekufa kwa ajili yetu, ni yule aliyekana na yule aliyeshinda vishawishi. Akiwa kule jangwani alikana yote hayo. Kwa hiyo Eva mpya ambaye tunamwadhimisha leo ndio yule mwenye ndio kwa Mungu, ndio yule mwenye kujikabidhi mikononi mwa Mungu, kama tulivyosikia katika Injili ya leo, mimi ni mjakazi wa Bwana, nitendewe kama ulivyonena. Ndio, ndio, kwa sababu najua naongozwa na wewe mwenyewe. Kwa hiyo somo la pili alilochukua ni katika Injili ya Luka sura ya kwanza aya 26 mpaka 38. Tuliosikia katika somo la Injili, kupashwa habari Mama Bikira Maria kwamba atakuwa mama wa Mungu, atamzaa mwana. Lakini vile vile katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12, ishara kubwa ilionekana mbinguni ambayo tunaimba kila wakati katika kumsifu Mama Bikira Maria. Lakini tunaangalia kwa undani zaidi, Mama Bikira Maria huyu anapewa jina jipya, jina la Maria hili, salamu, anapewa na mama na malaika, salamu ewe Uliyejaa neema, wewe uliyejaa neema. Kwa jina lake ni wewe uliyejaa neema. Si mara ya kwanza Mungu kubadilisha majina ya watu kadiri ya utume wanaokabidhiwa. Tunamwangalia Ibrahimu au Abrahamu. Mwanzoni alikuwa anaitwa Abraham, lakini anapoweka agano na Mungu anaitwa Abrahamu, baba wa mataifa mengi. Kitabu cha Mwanzo sura ya 16 aya ya 8. Toka leo hutaitwa tena Abrahamu, utaitwa Abrahamu, baba wa mataifa mengi. Lakini pamoja na hayo, Yakobo mwenyewe huyu alikuwa anaitwa Yakobo, akabadilishwa jina akaitwa Israeli, maana yake anayetawala na Mungu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 32 aya ya 28 anayatamka hayo. Toka leo wewe si Yakobo tena, utaitwa Israeli. Katika Agano Jipya tunamuona Simoni, aliyeitwa Simoni mtume wa Yesu. Huyu anapata jina Petro baada ya kukiri imani, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ukisoma Injili ya Mathayo sura ya 16 aya 18 nasema, toka leo wewe si tena Simoni, utaitwa Petro, jiwe. Utume mpya, majina yanabadilika. Mama Bikira Maria kuelezea hali yake, kuelezea nafasi yake katika ukombozi, anaitwa uliyejaa neema. Salamu ewe uliyejaa neema. Katika hali yake na katika nafasi yake anayoipokea, atakuwa mama wa Mungu. Tunapoadhimisha Bikira Maria kukingiwa dhambi ya asili, si kwa ajili ya Yesu alivyozaliwa, yeye alivyozaliwa Mama Bikira Maria mwenyewe kwa Mama Ana alikingiwa dhambi toka mwanzo. Ndio maana tunapokutanika hapa katika hija hii, tunakutanika na Mama Bikira Maria na tunamuuliza maswali mengi. Mbona mimi angalia kwenye familia yangu, wakati mwingine nashindwa kusema ndiyo kwa sababu ya mambo magumu yanayonipata. Nasema nashindwa kusema ndiyo kwa sababu ya ulimwengu huu unaonisonga zaidi, unaonifanya nipoteze mwelekeo. Nashindwa kusema ndiyo kwa Mungu. Nashangaa ninaelekea kokote kule. Tunamuuliza maswali mengi. Kwa hiyo leo hii tunapomshirikisha hiyo, anatuonyesha namna gani iwe katika magumu, na tunamuona katika safari yake ya ukombozi pamoja na Yesu Kristo mpaka pale msalabani anapo kabidhiwa kwa mtume aliyependwa na Yesu. Mwana tazama mama, mama tazama mwanao, anapokabidhiwa pale mpaka kule. Lakini mwisho wakati tunamuita vile vile mama wa huzuni, mama wa mateso. Pamoja na yote hayo akayaweka moyoni, baada akasema ndiyo kwa Mungu. Hakupoteza mwelekeo, hakupoteza njia inayomwelekea Mungu. Na kwa sababu hiyo tunapoadhimisha misa hii na tunapofanya hija hii, tunamuomba kila mara na kuongea naye atusaidie namna ya kusema ndiyo kwa Mungu bila kukata tamaa. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tuko katika ulimwengu huu, tunapofanya hija hii, ndio maana tumepeleka nia zetu mbele yake Mungu, ambazo ni kuombea mambo mbalimbali katika maisha yetu. Lakini tunaangalia ulimwengu huu, tunaangalia imani, na sisi tumekusanyika hapa na adhimisho hili mahali ambapo injili iliingia, na tunaangalia imani hii ilivyoingia na ilivyo sasa. Tunajiangalia sisi wenyewe na kujitathmini, na ndio maana hatuna budi kusema kila wakati, e Mungu uwe nasi, tusije tukapotea na tukapoteza mwelekeo zaidi.
Tunaangalia ulimwengu ambao unaangalia zaidi mambo yanayoonekana kwa macho yetu ya kibinadamu: magari, pesa, madaraka. Tunaangalia utajiri huo, kukusanya mali, kukusanya vitu hivyo. Tunaangalia hayo yote, tunaangalia mitandao ya jamii, tunaangalia matukio mbalimbali katika dunia hii, tunaangalia mmomonyoko wa maadili ambao unakuwa ni mtego kwetu sisi vile vile. Tunaangalia malezi kwa watoto wetu, na tunapojiangalia sisi tuliokusanyika hapa, hasa kwenu nyinyi WAWATA, wakina mama ninyi ambao ni walezi wa familia. Ukiona mama anakimbia mtoto, anatelekeza watoto kwa sababu ya shida, huyu mama ni mama wa mchongo, huyu mama ni mama feki wa Kichina ametengenezwa, anayekimbia mtoto. Tunaangalia kuna ndege wengine wanaona kabisa chakula kimeisha, anajidonoa mwenyewe ili watoto waweze kupata chochote kule. Mama anajitoa mwenyewe kwa ajili ya familia hata katika magumu yake. Huyu ni mama. Na mama huyu tunayemwongelea, tunamwongelea sisi mama huyu tunayemwona mbele yetu, WAWATA ninyi Waafrika, mama Mwafrika, mama mpenda familia, mpenda uhai, mama ambaye anailisha familia yake, anafanya kazi kwa bidii familia ipate chakula. Ndio mama tunayemwongelea. Mama asiyekengeuka kwa sababu ya dunia, mama anayeshikilia maadili, si mama wa mitandao, si mama wa kuangalia nini kimebadilika duniani, si mama wa kuangalia staili za mavazi akamsumbue mume wake. Sasa hizi kuna magauni fulani yametokea, mume wangu nataka hili hapa, lakini mume yule ana muhogo mmoja tu ameupanda nje ya nyumba, atapata wapi sasa? Nataka, usipopata afadhali niachane na wewe. Si mama ambaye anauza mtoto wake. Wapo wanaouza watoto eh? Lazima uolewe na yule mwenye mali, mwenye pesa. Anauza huyo, na sio anaolewa na pesa, sio yule mtu. Ni mama ambaye anafuata haya maadili na anaishi katika mazingira. Ni mama ambaye kitabu cha Hekima, sikumbuki sura gani, anasema ni mama huyu, mama ambaye ni mke mwema katika familia. Ni mama mwenye haya, hatamki tu mtamki hovyo maneno, aropoki ropoki, ambaye akitamka neno amelicheua vizuri, akaona halina madhara, ndipo anaweza kulitamka. Si mlopokaji, si mwenye midomo michafu. Mama huyu ni mwenye kutunza familia, kuikusanya familia. Ni mama ambaye tunasema kwamba akiwepo tunaangalia watoto wake, watoto ambao ukiwaangalia tu hapo naona familia hii ina furaha, kutokana na kuona watoto wanacheza nje ya nyumba hapo, mama yuko ndani anawaandalia chakula watoto. Si mama ambaye ni mwanajeshi, ni mama mwenye upendo, mwenye kufundisha. Huyu ndio mama tunayemwongelea hapa, ndiye anaendana na Bikira Maria. Sasa mama Bikira Maria anakuwa kioo chetu pale mbele, tujiangalie kwake, tujiangalie kwake. Si mama wa mitego. Wapo wanaotega wanategea, anaamua kabisa nyumbani, leo naenda kutega Kariakoo, leo naenda kutega Posta. Si mama wa mtindo huo.
Kwa hiyo tunapomtafakari huyu mama tunaangalia haya. Si mama ambaye anaangalia ulimwengu wa kisasa. Sasa tuendane na ulimwengu huu. Si mama mtindo huu. Ni mama anayesali, mama anayemtegemea Mungu, anamtumaini Mungu. Ni mama ambaye akipata shida anaenda kumlilia Mungu. Si mama ambaye anaenda kukanyaga kanyaga mafuta huko kwa sababu tu tatizo limetokea katika familia hiyo. Ni mvumilivu. Ni mvumilivu, ni yule anayeishi inavyotakiwa. Hata watu wakimuona wanasema huyu ni mtu wa Mungu. Ndio mama huyu tunayemwongelea, ambaye ni ninyi mnapokuwa kwenye hija hii, pamoja na mafundisho yote tunayoyapata, si kutimiza wajibu. Mafundisho tunayoyapata ni kwa ajili ya kutuunda, ni kwa ajili ya kutuelekeza, ili kama tulikuwa tunaanza kupotea turudi kwenye njia sahihi. Ndio maana tunapofundishwa tunatathmini, mimi ndio yule nayeongelewa, nikoje mimi? Naonekana nimekengeuka, naonekana nimebadilika, naonekana nimeenda kinyume. Ndio huyu. Na kwa sababu hiyo Waingereza wanasema modo wetu ni Mama Bikira Maria. Kulea vizuri watoto wetu, kuwalea kadiri ya maadili yetu, maadili ya Kristo, maadili ya Kikatoliki. Na kwa sababu hiyo huwezi ukaona mama wa majivuno kama yuko hivi. Ni yule ambaye ni mnyenyekevu. Na ndio maana kila mara tunapokutana na ninyi WAWATA, kila mara tunawaombea. Mna jukumu kubwa zito, iwe katika familia, iwe katika jamii. Mna jukumu zito kubwa sana. Na ndio maana tunawaombea. Tunawaombea muisimamishe nyumba yenu idumu katika mwelekeo. Tunawaombea vile vile na waume zenu, na wale ambao bado hawajapata waume, basi tunawaombea safari njema ya kutafuta waume hao, muwapate wanaume bora, sio bora waume, ili mkishirikiana pamoja muishi maisha ya Kikristo yanayompendeza Mungu. Tunaongelea mama Mkatoliki ambaye kila akiwa parokiani, parokia inastawi, iwe katika chochote kile, iwe katika sadaka, iwe katika michango, iwe katika chochote kile. Huyu mama yuko mstari wa mbele. Na ndio maana ukifuata nyuma kule utaona yote hao waliokuwa mstari wa mbele kujitoa bila kujibakiza. Si kwa sababu ni utajiri, hapana, ila kwa sababu ya upendo mkubwa katika imani. Na kwa sababu hiyo ni kwa malezi bora tunapata miito mitakatifu. Tutapata masista, watawa wa kiume na wa kike, watawa wa kiume na wa kike, masista na mabradha. Tutapata mapadri. Katika mwaka wa familia tulisali sana tukisema kwamba sasa katika familia hii tumekuwa tunao mapadri wazalendo, tuna maaskofu wazalendo, tuna makatekista, tuna watawa wa kike na wa kiume wazalendo, kwa sababu ya familia. Familia hii ambayo inamjali Mungu. Tujue kwamba si kwa sababu ya nguvu zetu, ila ni kwa sababu ya kujikabidhi mikononi mwa Mungu kila siku, kuongea naye, atuongoze, atusaidie zaidi, ili tuende kunakostahili. Kwa sababu katika kelele za dunia hii, katika shida zote hizo huko mama na makelele mbalimbali, basi tuende katika ukimya, ndio tunaongea na Mungu ndani mwetu, katika familia zetu na kupitia wenzetu ambao tunakutana nao katika maisha. Tuendelee kumwomba Mungu atusaidie. Tuendelee kumwomba Mama Bikira Maria aendelee kutuombea kwa mwanaye. Tuseme ndiyo kweli kwa Mungu kutoka moyoni, Sio ndio alafu tunaishi tofauti. Ndio iendane na maisha yetu, ndio iendane na majitoleo yetu, ndio iendane na sala zetu tunazozitoa, ndio iendane na imani tuliyo nayo. Na kufanya hivyo, tuendelee kumjua Mungu wetu kwa kusoma maandiko matakatifu, tuendelee kumjua Mungu wetu kwa kusoma mafundisho ya Mama Kanisa na kuyafuatilia inavyotakiwa, kuweza kushiriki vizuri liturujia za Mama Kanisa, kwa sababu katika hiyo tunaadhimisha maisha yetu wenyewe na imani yetu. Tuendelee kila mara kusikiliza wenzetu wanatushauri nini katika maisha yetu, na vile vile kuchanganua kwamba rafiki wa kweli anatuongoza. Rafiki ambaye anasema acha kusali, huyo si rafiki na wala si wa kweli. Pandikizi tu limetoka huku na limamruki katika maisha yetu. Lakini yule ambaye anasema tusali, tusali rozari, tutafakari maisha ya Yesu na Mama Bikira Maria, na tunaingia, tuko katika kipindi cha Majilio, tuzunguke vizuri mwaka wa kanisa, maisha ya Yesu. Kama dunia inavyozunguka jua, tunapata usiku na mchana, tunapata majira mbalimbali, tuzunguke maisha ya Yesu, tubadilike, tubadilike na tusiwe ni wale wale tu kama tunaenda tu, ila ni wale ambao wanatumia vyema neema za Mungu. Kwa maombezi yake tusaidiwe daima. Tumsifu Yesu Kristo.